Neno la baba likituambia asije mtu yeyote kuja kutuingilia kati na Monica.
Ninawambia ni kauli yangu yenye inapaswa kuwa ndani ya hii nyumba. Ni mapenzi yawe ya kudumu.
Wewe Monica, hivi unafanya nini? Monica, yani hela zote unamaliza kwa kuzitumia na wanaume tu?
Na kama Chachu uliingia, ni juu yako na shangazi.
Sikiliza nikwambie, sina muda mchafu wa kupoteza hapa, ongea na takataka kama wewe.
Masengo. Oh, nakuja.
Kaka, baba mdogo na shangazi wote yalisababisha yote.
Mambo ambayo baba yako aliyoacha, mimi kama mdogo wake siwezi kuongeza wala kupunguza, na wewe kama mtoto hauwezi ukavunja mkataba hiyo.
Na walikuwa kakangu wakati marehemu baba alikuwa ngaliki.
Ujali hata familia yako nyumbani inateseka, inasumbuka.
Unaniachia mimi pesa. Alafu wakaka zetu wanakula wapi? Na kuuliza dadangu, wakaka zetu wanakula wapi?
Siku nyingi nazungumza Mzee Tabita, Mzee Tabita, Mzee Tabita.
Mzee Tabita, Mzee Tabita. Mzee Tabita amefanya nini? Ha, Mzee Tabita ameshafika, basi twende.
So, mimi nakupa mashauri tena unataka kugundua sio hayo ya kinyama ya kumwaga damu ya mtu.
Takataka. Unashindwa kunifuatilia nyumbani hata kwenye na ndio unanifuatilia.
Monica, unaniita takataka mimi?
Lakini ujue leo urithi inakuwa na mtoto mwanamke.
Wamemrithisha dadangu mali yote.
What?
Lakini kaka, kama baba mwenyewe ndio ameshaandika hivyo, mimi sioni kama kuna tatizo kwa sababu nyumba yetu ni upendo na furaha.
Na familia kama haina mapenzi, ili familia inaharibika.
Hebu kaa.
Moses, mbona ueleweki?
Yaani tulichokuwa tunaongelea hapa ndio Monica kabisa namuona live na wanaume kule wanatumia pombe, wanafanya kila kitu.
Na huyo Moses ni kijana mbaya sana. Ni kijana ambaye amevuta bangi.
Na miunga.
Hapana mzee, hapana. Hilo haliwezi kuwa kabisa. Na mzee Tabita hawezi kuandika huo upumbavu, upumbavu kabisa. Apige buti tu. Lakini rafiki yangu, wewe ukiniambia nimpige buti, yeye anageuka kabumbu. Sio tu.
Mimi sijamaanisha hivyo. Ninavyomaanisha mimi kuwa na dada.
Hapana, hapana, hapana. Hilo ndio sitaki, sitaki kabisa eh.
Kaa nyumbani sasa. Kuanzia leo mimi na Moses basi. Mimi siwezi kukaa na mtu kama huyu. Anaongoza na mwanamke.
Charlie, no, usifanye hivyo.
Nisikilize baba. Yaani hapa kuisha kabisa. Kuisha kabisa. Yaani tena sitaki nifuatilie. Kwa hiyo.
Na hakikisha kwenye huo mlango wewe unalinda kama mbwa mkali.